Ukatuambia wewe hatukukufanyia campaign, hiyo tulikubali, lakini heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa, na hiyo sisi hatuwezi kukubali kama viongozi. Na nimeona viongozi wengine wameanza kusema ni lazima tuambie Wakenya ukweli, kwa sababu imefika mahali maisha yetu sisi wengine tuko risk. Wenzetu wanatishiwa maisha kila siku. Hata juzi wamenyang'anya Murkomen bodyguards wake, ni ile amenyamaza. Hii mambo yote mwisho yakifanyika ni nini? Faida ya hii mambo yote ni nini? Ni nini hiyo utafaidika? Ni nini hiyo unataka sana? Kwa sababu mimi leo ni mjumbe, mtu mdogo sana. Ikifika mahali unafika mpaka umepata kiti, umepewa ukuwe custodian mkubwa wa Kenya, kukuwa rais wa Kenya, badala ya kuheshimu wa Kenya na kuheshimu viongozi mwenye mlisaidiana pamoja, imekuwa ni vita left, right and center. Wakati William Ruto amenyamaza, mimi naona wengine wanasumbuka ati yo sijui kama historia sijui ya nani na nani huko nyuma. Mimi nataka niwaeleze, kuna mambo mengine unaangalia na unaona haina barabara ama ni giza, afadhali unyamaze. Utapiga kelele, upigie kelele nani? Uongozi na hiyo kisu ulisema uko naye, unaweza tumia kwa namna yoyote unataka, lakini sisi tulisema hivi, na mimi nataka niombe leo hivi, ile mambo yote mmefanyia William Ruto ni sawa. Yeye ndiye alisimama, aliamka asubuhi kutafutia kura usiku na mchana. Yeye ndiye alipanga hiyo siasa yako yote. Leo unamuona kama chafu. Nyang'anya William Ruto kila kitu. Najua ulimnyang'anya ile shamba ya Ruai. Ako na nyumba mbili Nairobi unaweza chukua. Hata hii ya Sugoi unaweza kuja uchukue. Hata hiyo mashamba mengine kidogo kidogo amenunua Kiasol unaweza chukua. Biashara yake yote unaweza chukua. Lakini kitu tunakuomba tu ubakishie maisha yake na watoto wake. Hiyo ndio heshima sisi tunataka. Maneno ya siasa Wakenya wataamua baadaye. Hii maneno ya kutishana kila siku tuwache. Kwa sababu niliona jana communicator wako, kwa sababu tunajua siku hizi communicator sio Kanze Dena. Communicator wako ni Murathe. Jana alisema ya kwamba kwa tweet yake wale watu watajaribu kuzuia ajenda ya rais watakutana na wao. Mimi nataka niambie rais na huyo Murathe,